So dakta, na sasa ni habari za michezo na burudani kubwa. Wakati pazia la michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara likifunguka, wawakilishi wa mkoa wa Mwanza katika michuano hiyo Toto Africa wamejikuta wakiangushiwa jumba bovu baada ya kukwepa deni la mama lishe alikuwa akiwapa uhai wachezaji wao wakati wakiwa kambini, deni ambalo klabu hiyo inadaiwa na mama huyo ni shilingi 650,000.
Ni Pendo Mgabo, mfanyabiashara wa kata ya Isamilo, aliyelazimika kufichua hisia zake baada ya kuficha siri ya deni hilo kwa takriban zaidi ya miezi 2 kutokana na chenga za mwili alizokuwa akipigwa wakati akiwasaka viongozi waliowekea oda ya chakula wachezaji hao.
Akapiga katibu simu, kaniambia, mama, pesa yako unadai shilingi ngapi? Nikamwambia wewe karatasi si nilikupa siku walizoanza kula. Sasa unanidai shilingi ngapi? Mbona ulikuwa unaniambia nisubiri pesa? Na maana ulikuwa hujui unanidai shilingi ngapi? Basi nikaona ile hawanipi mpaka saizi, wananizungusha tu. Nikiwa nikifuatilia hela wananizungusha tu, wananizungusha hela yangu sijai kupata. Na sasa hivi nimekula sikukuu kwa wakati mgumu, watoto wangu shule wamefungua, naenda shule. Sasa mimi nifanye nini? Hebu niambieni, msaidieje jamani wa Tanzania wenzangu.
Amesema katika safu ya kikosi hicho ni wachezaji takriban 10 waliokuwa wakinufaika na lishe hiyo, wakiwemo baadhi ya Wanigeria waliokuwa wameletwa jijini Mwanza kwa ajili ya kufanyiwa usaili.
Kuanzia tarehe 18 nianza kuwapa chakula. Wachezaji wengine wamekuwa wametoka, mwingine mwa Nigeria, wengine wa Kameruni watatu, wengine ni wa hapa hapa Mwanza, wengine walitoka Majita, wengine walitoka Dar es Salaam, nikaunganisha na mwizi wakao 10. Sasa wale watu nimewalisha mpaka mwezi wa 12 walivyorudi kutoka walivyokuwa wamefunga kambi. Wale watu nilikuwa nawapa chakula asubuhi, mchana, jioni. Ninawadai hizo pesa.
Wakati kikosi hicho kikikabiliwa na hali hiyo, kupitia mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, msemaji wa klabu ya Toto African Cuthbert Jafet alisikika akijinasibu kuwa kikosi hicho kitafanya vyema msimu huu, ingawa baadhi ya wadau wa soka wanaoji kuwa je, kwa hali hii safari yao itafanikiwa?
Tunaamini tutatoa ushindani katika ligi kuu soka Tanzania bara, na nia yetu kama tulivyosema, uchungu wa kushuka daraja tumeuona na utamu wa kubaki kwenye ligi pia tunautamani. Kwa hiyo tunachosema sisi tutatoa ushindani na nia yetu ni kupata zile nafasi tatu za pale juu, na hilo tunaamini tu linawezekana, hasa kutokana na usajili ambao tumeufanya.
Katika sakata hilo, mwenyekiti wa klabu hiyo anayedaiwa kuruhusu wachezaji hao kupewa chakula Godwin Aiko hakuweza kupatikana ili kuzungumzia hatima ya mfanyabiashara huyo wa chakula. Henry Kavirondo, michezo na burudani, Channel 10, Mwanza.